Asanteni sana wananchi wa Kajiado na wa Kenya. Kwa majina naitwa Matthew, na leo hapa katika maeneo ya Nkaimurunya Ward, Kajiado North, Kajiado County, sisi kama wananchi tumeamua leo tufungue bunge la wananchi, mahali ambapo sisi kama wananchi tunaweza toa maoni yetu, tunaweza zungumza zile masuala ambayo inatu affect kama wananchi wa kawaida na zile hata interest zetu kama nchi ya Kenya. Ndio maana siku ya leo tumeamua kukaa hapa kufungua hii bunge letu, ama ni aje wanabunge? Tufungue hii bunge letu la wananchi siku ya leo ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala za nchi. Hatuwezi kaa tu hivi tumenyamaza as if kila kitu iko sawa, ambapo tunajua kila kitu haiko sawa. Mahali tumeona kitu haiendi vizuri tutasema. Mahali pia tumeona vitu zinaenda vizuri tutasema. Ya pili, ningependa kusema hivi, kwenye hii bunge letu hatutatumia maneno chafu. Kukosoa serikali ama kukosoa kiongozi si lazima utumie maneno machafu, matusi ama nini. Hii bunge tutakuwa na very mature, respectable bunge ambapo kila mtu ako na nafasi ya kuongea ile mind yake yenye ako nayo. Kwa hivyo leo, kwa siku ya leo tumeona vitu imefanyika Kenya hii. Wale mawaziri, nimeona watu wakisema eti Raila amesaliti wananchi, lakini mimi nataka kusema hakuna usaliti yoyote Raila amefanya. Hii imepatana kwa sababu tuliona President William Ruto alichukua wale wabunge ama viongozi wa ODM akawateua kwenye baraza lake la mawaziri. Ikumbuka ya kwamba wakati hii mambo yote ilianza, Rais William Ruto alisema yeye anataka kutengeneza government of national unity. Ruto akaita dialogue na hawa vijana wanajiita Gen Z. Wao wakasema hawawezi enda kwa dialogue. What else ulikuwa na expect William Ruto afanye nini? Ruto ni mwanasiasa. The best thing ingefanyika angeisolve kisiasa. Na njia moja ya kisiasa ni kuita wale vyama vyote vya kisiasa wakae nao chini, watengeneze serikali ambao wanaweza tengeneza. Kwa hivyo mimi naona wale viongozi wa ODM kuingia kwa serikali hakuna makosa hata moja. In fact, sisi kama wanachama wa ODM saizi tunaweza sema tuko ndani ya serikali. Kama hao vijana wa Gen Z wako wanataka kuongea, walikuwa wanataka nani achaguliwe? Hawataki mtu achaguliwe na hakuna mwenye pia wanataka, hawataki wenye wamechaguliwa. My friend, you cannot want everything and you don't want everything. Lazima ukuwe na msimamo. Kwa hivyo mimi nataka kuunga rais mkono kusema ya kwamba aendelee kuunganisha hii nchi ikuwe kitu moja. Sitafuti kazi, mimi nimejiajiri. Sio mambo ya kutafuta kazi, lazima tuseme ukweli. Wewe ulikuwa unataka nani achaguliwe mwenye hakuchaguliwa? Huwezi sema eti wenye wamechaguliwa ni wabaya na pia kuna mwenye unataka achaguliwe. Si ungetuambia tulikuwa tunataka mtu ABCD achaguliwe, ndio useme ah, huyu mtu tulikuwa tumepropose achaguliwe hajachaguliwa. Lakini huwezi kuwa hutaki hao watu wote na pia hakuna mwenye unataka. Kwa hivyo mimi hiyo ndio maoni yangu, nikikaribisha wanabunge wengine waongee.
Asante kwa maoni yako. Maoni yako ni muhimu pia, na pia kwa maoni ya kila mmoja wetu. Haswa ningependa kwanza at least kila mtu ambaye ako na maoni yake achangie. Kwa maoni yako kiongozi wa upinzani Raila Odinga ni kama alifanya jambo la busara sana, lakini kivyangu, maoni yangu, hakufanya jambo la busara kwa sababu aliingia pahali, aliingia kwa siasa, aingie the interest of his own interest, not the interest of the people. And him electing the people from opposition side, especially from ODM, imekuwa ni kama kitu ya kuoneshana alikuwa na interest yake peke yake. Angekaa kwanza angoje hadi rais afute Mudavadi kazi number one, kwa sababu Mudavadi yuko kwa ofisi na hiyo ofisi yuko kwa chini ya sheria. Kenya hakuna sheria, kwa sheria zetu hatuna ofisi ya Prime Cabinet Secretary. Kwa hivyo Musalia Mudavadi kwa ofisi yako ako hapo kinyume na sheria. Jambo la pili, aliteua mawaziri, tumeona ameteua waziri. Waziri ameteua marafiki zake. Tuko na uso ya mtu wa bodaboda, hatuko na uso wa mama mboga, hatuko na mtu wa chini. Watu hao wote ambao waliteua wote tumeona ni watu marafiki zake. Kwa mfano, aliyeteuliwa kama kwa wizara ya elimu, tuliona alikuwa running mate wa Machogu, former education CS, ambayo inaonyeshana kuwa walikuwa urafiki sana na Rais Ruto kwa sababu alikuwa chama cha UDA. Kwa hivyo yeye alikuwa Ruto alichagua viongozi kulingana na chama chake na pia marafiki wake. Marafiki kama Joho kwa sababu ya Raila, marafiki kama Mbadi kwa sababu ya Raila, marafiki kama Oparanya kwa sababu ya Raila, na marafiki kama Opiyo Wandayi kwa sababu ya Raila. Hakuchagua watu kulingana na the qualification. Na I believe Kenya kuna watu ambao wamequalify kwa hizo nyadhifa ambazo ziliteuliwa. Katika all the CSs Kenya kuna watu ambao wamesoma. Kenya watu wamesoma, vijana wamesoma, hawana kazi. Una recycle Politician unaweka kwa CS, inaonyeshana kuwa hatuna mwelekeo wa kuendelea pahali. Kuna vijana ambao wako qualified, kuna watu ambao wako qualified. Angesema watu watume CV, achukue watu the best, achague one of the best wazuri, sio achukue marafiki wake wa siasa. Kwa hivyo hiyo jambo la rais kufanya hivyo, alifanya jambo ambalo sio la busara, na pia hapo ndio tunazidi kuambia tu rais hatua ashuke tu.
Kuna jambo moja ndugu yangu umesahau kidogo. Wakati rais alisema tukaeni chini tuweze kuwa na dialogue. Kwa nini hao watu walikataa wasikuwe na dialogue? Kwa sababu wakati watu wako na dialogue, hapo ndio kila mtu anatoa maoni yake. Wewe unasema mimi naona ukichagua watu tufanye hivi. Lakini hawa vijana sana sana haswa hawa vijana wanajiita Gen Z. Wanasema wao ni leaderless, sijui wao ni tribeless, wao hadi wao ni formless, sijui hadi wamekuwa nini less, hizo less zote. Wangekuja kwa table, hatuwezi unda serikali kupitia kwa social media. Eti mnataka tuunde serikali through TikTok, through sijui Twitter, sijui through what, X, sijui nini. My friend, tunauza serikali from the table. Tunakaa chini, kila mtu anatoa maoni yake. Venye tu saizi tuko hapa kama wanabunge, tunasema mimi ningependelea hii mambo iende hivi. Mwingine pia anatoa maoni yake, lakini kama hiyo ndio mlikataa, mlikuwa mna expect rais akuja awatoe penye mko. My friend, hao watu mimi hata hiyo story ya maandamano hatutaki. Serikali iko imara na sisi kama wana ODM saizi tuko ndani ya serikali.
Mimi ningependa kusema hivi, kwa maanake nimeona tuko na serikali na pia upinzani imeingia kwa serikali. So mi ningependa kusindikiza hivi ama kusema hivi, ningeweza kuwahimiza Kalonzo, Martha Karua na huyu mwenzetu huyu Eugene Wamalwa wasibanduke kwa upinzani, maanake saizi hatuna upinzani na wao ndio wanaweza kosoa serikali. So wao wastick na msimamo wao wa kusema ya kwamba wako katika upinzani, maanake kiangalia Bwana Raila ama Mheshimiwa Raila amekusha ingia kwa serikali, na sasa kama ameingia kwa serikali, nani ameacha kwa upinzani? So mi ningeweza kushinikiza Kalonzo, Mr. Kalonzo, Martha Karua na ndugu yetu huyu mwingine Eugene Wamalwa waweze kusimama na msimamo wao, wabaki kwa upinzani, na kama watabaki kwa upinzani, sisi kama vijana pia, jinsi si ati tunaandamana kwa kuweza kusema ati serikali ni mbaya, tunaandamana tu kwa kuweza kukosoa serikali, na usipokosoa mtu ama usipokosoa kiongozi hatajua amekosea. So sisi tungeweza kuhimiza tunapokosoa malalamishi yetu yaweze kusikizwa, na yanaposikizwa tuweze kutafuta suluhisho, na kwa suluhisho tutaweza kuwa sawa.
Mimi kwa majina naitwa Meshak Besa. Mimi ni mkaaji wa Ongata Rongai. Mimi kwangu sitaki kuingia kwa siasa sana, lakini ile jambo ningeongea nitarudi kwa eneo langu bunge liwa county government. Mimi nilikuja hapa nikiwa na miaka 18, nikiwa kijana, na tangu wakati huo tumekuwa na serikali ya Moi, tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Kibaki. Saa hizi sasa tuko na serikali ya Ruto. Mimi hii barabara ya Kataka Road nimeiona ikiwa mchanga hivi tangu jadi. Imefanya mpaka imefika wakati biashara ya barabara hii haiendelei, kwa sababu hata hatuwezi fungua biashara hapa kwa sababu barabara imekuwa mashimo. Kwa hiyo miaka yote tumekuwa tukihangaika, wanaboda wanahangaika hapa kwa sababu hata kila mara wananunua spare parts za pikipiki zao, magari zinavunjika hapa, hata biashara hapa iko chini. Ukifungua biashara hapa, hakuna mtu anapenda kufungua biashara hapa kwa sababu hapa hata biashara haiendelei, tumerudi nyuma. Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Ruto, tafadhali tusaidie hii barabara iweze kujengwa, kwa sababu maendeleo yote yanaletwa na barabara. Bila barabara hakuna maendeleo. Bila barabara hakuna maendeleo tunaweza pata. Mimi naomba kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, tafadhali najua ya kwamba uongozi ni ngumu, lakini wewe kulingana na vile uko na wafanyakazi wao ama kwa serikali yako, naomba, mimi sitaki siasa, nataka nione kazi ikitendeka. Wale viongozi ambao wafanyi kazi, futa waende nyumbani, na wale wanafanya kazi vizuri waingie ndani ya serikali, usaidiane nao Waweze kuendelesha nchi yetu hii mbele, kwa sababu siasa ni kitu ilianza tangu kitambo, hatuwezi epuka kwa siasa na bado tutaendelea nayo, lakini wale viongozi wanafanya kazi, tafadhali Mheshimiwa Ruto, ungana nao mfanye kazi.
Tutapiga siasa. Tutapiga siasa. Tunataka kufagia nyumba. Watoto
Mfanye kazi nayo tuone Kenya yetu ikiendelea mbele.
huwezi kaa iko chafu.
Lakini hata kama hatuwezi kosa.
Supporter wa UDA amebadilika.
Kwa hivyo mimi sitaki siasa, ni hayo tu.
Mimi
Sasa mimi kenye naweza sema ni hatuna government. What we have ni tuseme tu kama ni the MP kazi yao wamewekwa hapo, hii government yote inafaa kwenda home.
yote.
Kitu ya kwanza, kama watu wa Kajiado North, watu wa Ongata Rongai specifically, hii ni report kutoka Auditor General, pesa ya 2021 2022. So hii ni report inahusu hapa, unaona? As kama wewe kama umeishi Rongai miaka ngapi by the brother yangu?
Mimi nimezaliwa Rongai.
Nimeishi miaka mingi.
Wenye wameishi huku miaka, mimi nikiwa mdogo Saitoti alikuwa amelaunch barabara.
Hata wale inalaunchiwa.
Unaona? Hii barabara imeshinda ikilaunchiwa na hawa wabunge, hawa leaders tu wetu.
Ama tupande miti.
Sasa hebu angalia hadi tu kamera ikiweza kuja iangalia hadi tunawekewa mtu akijenga gorofa anamwaga hapo matope, yani kwa hizi mapoto kukinyesha hadi
Tunakuja kumwaga siwezi pita.
yani seriously mali imefika, mngetusomesha tungekuwa wajinga kama watu wa kitambo.
Hii gari yangu haiwezi pita.
Hii ni Auditor General anasema hivi kwa vitu za maana sana sana. Juu sisi ni watu wa Rongai tunajua Embakasi Secondary School.
Gataka.
Embakasi Secondary School ilikuwa imepatiwa na contractor, alipatiwa sum ya 5.6 million kuconstruct 3 classrooms. 3 classrooms, a contractor was given 5.6 million. Sawa, 5.6 million. 5.6 million ni pesa inaweza fanya kazi na kaje?
Hiyo pesa inatengeneza njia zote za
3 classrooms 5.6 million. Kuna mtu anaweza jenga ploti ya 5.6 million na yenyewe utaona hiyo pesa yenyewe ni 5.6 million.
imefanya kazi.
3 class, kwani 5.6 million ni ngiri ngapi my friends?
Haikuwa na stima class.
Honestly. Haya, 5.6 million. Unasikia, however, the contract signed was done on 9th November 2021.
Sitaki hiyo mambo. Na Gen Z mkuje.
However, the contract signed after 48 days on January 27, 2022, instead of 30 days, the statement for accounting indicated payment of extra works of 461,970, which was not approved by the fund board. Unaona?
Kwa hivyo kuna pesa zinapotea.
Hiyo pesa yani literally already mshakula hiyo 5.6.
Wanakula.
Three classrooms zinajengwa na less than 1 million. Unaona? Kwa hivyo mshakula already more than 4 million, mkaongezea another 400,000. Aya, Enomatase Girls, the same thing was done. Walipatiwa 5.5 5,587,840 shillings for the construction of 3 classrooms.
Class ngapi?
5.8, hiyo ni kama 5.6 million.
Ni kama hii nyumba yangu.
3 classrooms.
Hapana. Kama hii nyumba ya ghorofa itachukua hata 3 million.
Aya.
Hii yangu ya ghorofa itachukua.
However, anasema it is not clear why the lowest evaluated bidder of 4.7 million was not awarded the contract. Further, the procurement documents revealed that the advertisement was done in national media through though it met the threshold for the national tender. In the circumstances, the regularity of the procurement process that includes competitiveness could not be confirmed. Unaona?
Sasa ni pesa inakulwa.
Sasa hiyo
Sasa bida pati kazi.
in short hapo hivyo unapatia, kama wewe ni rafiki yangu, wewe umekuja na amount yako umesema hii kazi ndaifanya na 7 million. Huyu amekuja amesema ataifanya na 5 million, huyu amesema amekuja atafanya na 4 million. Utachagua the most expensive bidder. How? Why?
Ndio mkule pamoja.
Unaona, ndio mkule pamoja. Hiyo ni kitu ingine yenye tunajua sisi watu wote hapa hii area. Hii Chiefs camp yenye iko hapa. Hii Chiefs camp yenye iko hapa tunajua hii yenye iko hapa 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 hapa.
Hapa kwa complex.
Hii complex hii. Sawa.
Mosoire Chief Traffic.
Sawa. The project was allocated 7 million.
Ay.
7 million. Hii Chiefs camp hii chief hii yenye mnajua hii haina stima, haina choo.
7 million. Hata vioo.
7 million ilienda hapo.
Haina vioo.
Sawa. Hata unasikia yeye mwenyewe anasema
7 million. Tunanyang'anyangwa.
the The project was allocated 7 million for the purchase of land and renovation of a chief's office. The project was complete and branded and not in use. Unaona? Mnachukua 7 million mjenge kitu hamtumii. Hiyo ni kitu tu iko hapa. Sasa hebu niambie the corruption yenye iko hapa kwa ground. Ndio maana Gen Z tunasema Ruto must go.
Na kwa MP wetu.
Unaona? Kutoka hapa kwa constituencies kumerot. Sawa, what about the head?
But Ruto si MP.
Hatusemi Ruto ni MP.
Si ni watu wake.
Tukianza kufuatilia Ruto mwenyewe tutachoka kama wananchi.
Unajua hata wewe uko na shida, wewe kwanza uko na shida, ngoja kidogo ndugu yangu.
Bro, bro.
Unajua wewe uko na shida kwa nyumba yako, tutakuja kuchapa watoto, tukaja kuchapa mtoto watoto kutafuta. Kwa hivyo watoto wako ndio wabaya, wewe ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo amefanya hiyo shida ya corruption ikuwe mingi hapa upande yetu. Huyu Ngogoyo, huyu Ngogoyo, huyu Ngogoyo.
Ngogoyo nani alimchagua? Si ni nyinyi?
Nani? Alichaguliwa na rais. Ni mtu wa rais huyo wake.
Mbona Kajiado North watu wa UDA tu ndio walikuwa wanapita umbrella? Hiyo ni kitu haieleweki.
Haieleweki.
Alafu unapata hao watu wanapita places zingine si huku, kama watu huku si watu wengi walichagua hao watu.
Tukumpatia.
Na ukiangalia kwa ya Kajiado North, sisi ndio tuko na the biggest population.
Population. Yes.
Unaona? Na ukiangalia huku there's nothing they do. Hadi hizi lights unaona ni World Bank. Kama sio World Bank wanasaidia huku, hiyo pesa yote inaenda kwa mifuko za watu.
Na sisi
Kenye naweza sema juu ya Ruto, eh? Mimi kama saizi mimi enyewe mimi ni Gen Z na mimi ni mzazi. Unaona? Niko na jukumu kwa Mimi Gen Z na mimi mzazi.
Wewe ni Gen Z na wewe ni mzazi?
I was born in 97, bro.
97? Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili, Very proud.
Hey bro, unaenda
I'm very proud. Sawa. Sawa.
Tutajaza nchi.
If I die, hao ndo wataendelea na hii fight. We have never been free.
Mheshimiwa Rais, tungependa sana NYS urudishe. Ulitoa hiyo NYS, sasa hivi vijana wanahangaika. Hiyo Mheshimiwa Rais, sasa naomba urudishe hiyo kazi, na kuna ile Linda Mama urudishe pia hiyo, isaidie kina mama na watoto wote wasaidie.
Of the Western slave nini masters, sawa, akina WF, World Economic Forum, IMF, unaona, US, UK, hao watu tunafaa kwanza kufanya hivi. Kenya hatujai kuwa na democratic vote isipokuwa tu 2002. Tunafaa kuwa factual about this.
2027 tutakuwa democratic.
Saizi Ruto tu kenye tu anafaa kufanya, a give up tu sword yake, arudishie jeshi mapema mapema, kama atapatia Martha Koome. Sawa, hii country haiwezi kuwa na peace tukijua sisi we are well educated right now.
Mimi nalitoa ushuru.
Hiyo ndio shida yetu. We are well educated na tunajua venye country inafaa kuraniwa. Kama baba kwa nyumba, baba kwa nyumba hawezi kosa kupatia familia yake kenye inahitaji. Sawa? Baba akiitishwa na mtoto, akiitishwa mkate, hawezi patia mtoto wake mawe. Sawa? Baba akiitishwa na mtoto wake ati anataka kwenda shule, hatapatia mtoto wake ile mofara aende acheze nayo. Unaona? So Ruto, wacha kutubeba ujinga. Tumesoma, huwezi patia youth ati wheelbarrow, ati unaanza kutuambia hapa hata hiyo kazi unaanza kutuambia hapa hivi ati hub, hub, hub. Hub ndo kusema nini? Hub ndo kusema nini? Eh? Kwani kila mtu atakuwa ni ati kufinya kompyuta? Kwani sasa acha nikwambie, mwenye amesomea sisi udaktari na walimu wana strike. Watoke kwa saizi hakuna hadi madaktari hakuna huku Saitoti.
Hakuna.
Madawa hakuna.
Hakuna.
Walimu huku shuleni ni shida. Sasa unataka kuniambia hao walimu waanze kwenda ati sasa computer, ati sasa ati juu ina employ 4000 people?
Mimi naitwa Johnson Marem, Mzito wa Yesu.
Mzito.
Mimi wa hapa. Nilikuja hapa 1996. Hii barabara nilipata hivi. Mimi kwa saizi na mbunge. Mbunge wangu ako hapa.
Chini.
Ako hapa.
Saitoti.
Marehemu George Saitoti. Mimi sina mbunge. Mbunge wangu nilichagua, lakini si Raila ako kwa serikali. Mimi kila kitu niko naye, niko na governor. Governor niko naye. President sijui kama niko na president kweli? Sina. President sina. Mimi sina president kuongea kweli. Mimi sina president. Mimi sina president kwa kuongea kweli. Mimi sina president. Ule mtu niko hata MCA sina. Sina MP, MCA sina hata MP. Ule mtu niko naye hapa ni governor tu. Niko na governor na opposition leader wangu. Na ako kwa serikali. Sasa tulituma Raila huko. Raila, tunakuomba usiende huko tena ukalala. Ukumbuke Nkaimurunya tumeweka lami quarter. Huko kuna lami, hapa kuna lami. Sisi tunalipaka ushuru. Kwani sisi hatulipi? Yule mtu alituwekea tractor mara ya mwisho ilikuwa ni marehemu George hapa. Hakuna mwingine, hatukumbuki. Ukiona pale ile matope imewekwa pale. Mtu anajenga ghorofa anatuachia matope hapa. Hii kumaanisha ni kama hatuko. Nkaimurunya hatuko. Mungu tusaidie. Kimalizia, kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Gani hiyo baba?
Ya barabara. Nafikiri mnanisikia. Hii barabara hii kutoka hapa mpaka ile lami iko pale. Barabara hatuna.
Tuko na president ama hatuna? Mimi kwanza nimewambia mimi sina president. Kwanza mbunge sina, mbunge wangu ako hapa. Marehemu George Saitoti. Mimi sina mbunge. Sikuchagua mbunge, hata MCA sina. Kwa hivyo mimi sina president, hata mbunge si.
Kuna jambo ambalo linatendeka katika eneo hili la Nkaimurunya na pia katika eneo la especially this side. Tumeona juzi kuna lami iliwekwa sehemu ya Kware. Kuna lami ambayo iliwekwa sehemu ya Kware. Hiyo lami nasikia ilikula 40 million. Nilisikia hivyo, niliambiwa na mtu ilikula 40 million. Less than 2.5 kilometer. Less than 2.5 kilometer, 40 million. In real sense that hapa hakuna kazi imefanyika. Tunataka tujue mbona waliweka lami Kware na hiyo ni was it priority for Kware tuwekwa lami ama lami inafaa kuwa road? Kwa sababu Gataka Road ina connect Ongata Rongai na ina connect Ngong. Mbona waweke lami Kware ambayo haisaidii mtu? Hakuna kitu inasaidia Kware. Lami nyingine inawekwa pale St Mary's kanisa. Wameweka lami from the junction of Naivas to St Mary's Catholic Church, less than 200 meters. Hiyo lami wameweka hizo kidogo kidogo zinasaidia nani? Waja Road ni kama barabara kama hii ya Gataka Road imekaa miaka yote hakuna lami. Wakati Ruto alikuja hapa siku nyingine anasema Gataka Road kwa lami. Yeye mwenyewe hajaiona lami mwenyewe Gataka. Ako nyumba ziko hapa Rongai, anajua Gataka Road hakuna lami. Anajua Gataka Road lami ilisha huko chap chap. Hapa tupate lami less than 4 kilometers hatuna lami. 4 kilometers, the whole government cannot complete 4 kilometer road. Watu wajibike, serikali wajibike. Represent people wenye wachagua. Barabara pitiki, watu wanavunjika miguu kwa hizi barabara, watu wanapigwa ngeta usiku, wamama wanazalia kwa barabara juu barabara ni mbaya. Kwa hivyo kukinyesha wamama hata kupeleka bibi hospitali akazaa ni kazi, ni changamoto. Na tuko na serikali. Hii serikali hii barabara tuko nayo hapa hivi, MP kwanza, area MP Ngogoyo, wewe tunakutoa wewe asiongee mambo ya governor. Wewe hii ni MP, ni ya national government hii barabara. National government iko na our MP na our president. This road is for you. Kuja maliza barabara hii ya Gataka Road, kama maliza barabara utapanda miti hapa. Na tuambie watu wasipo ama tupande mandizi hapa tukulale mandizi bila kuwa na barabara. Ama tukaone kama tukaone barabara tukue kwenda kwa shamba yake hii barabara. Ama aje wananchi, kwa sababu tuwezi kuwa tunaishi pahali pabaya na barabara mbaya. Haje tutagawana hii barabara. Jambo la mwisho nikiongea, nataka kuongea jambo la mwisho kwa sababu niko uchungu sana na next meeting tutakuja tukuje tuongee hapa hivyo, tutakuwa mambo mengi ya kuongea. Tarehe 8 hiyo tarehe 8 tumepanga tarehe 8 sio ni ya State House, lakini yetu hapa hivi next Sunday tutakuja pia hapa kulia kwa sababu ya barabara. The state of our roads are bad. Ukiangalia hata watu MCAs wanalima barabara hawana drainage, watu wafanya kazi hakuna kazi inafanyika, wanapatiwa pesa mingi wafanya kazi hakuna kazi inafanyika, wanunua magari kubwa hawapitiangi hapa, tutaonesha. Kwa hivyo hii barabara ndakuja, nataka kutafuta mtu ana seedlings za mandizi, tutapanda mandizi hapa kwa sababu hatuna barabara. Kwa hivyo wananchi na ifikie mwenye nafikia.